Mara dabi nyingi zilizopita tumeweza kuziwini na tumeweza kushinda, na wachezaji wengi waliopo pale Yanga ni wachezaji ambao
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
dabi, na kama unavyojua crowd ya pale kwa Lupaso ni crowd kubwa, inahitaji mchezaji ambaye amezoea mazingira ya pale. Kwa hiyo Simba na wachezaji wazuri ila hawajazoea dabi, mfano mmoja wapo akiwa Baleke.
Alafu Simba tuna rekodi nzuri. Wachezaji wote wageni wa dabi huwa wanafunga kwenye mechi za dabi. Tunakumbuka Papa Ousmane Sakho alikuwa mgeni wa dabi akafunga. Tunamkumbuka Augustine Oko mechi ya dabi mgeni akafunga. Kwa hiyo Jean Baleke tunategemea kufunga sababu rekodi inambeba. Simba wote wa dabi wasiocheza au wasiokuwa wazoefu kwenye mechi za dabi huwa mara nyingi wanapata matokeo ya kufunga. Meddie Kagere anaingia 2017 2018 anaingia Simba. Mechi ya dabi ya kwanza Kagere anatupia. Kwa hizo rekodi bado sisi tunaenda nazo. Fraga anaingia mechi ya kwanza dabi, anaingia anafunga. Kwa hiyo wachezaji wageni wa dabi huwa wanakuwa wanapata matokeo kwenye kushinda mechi hizo. Tofauti na wale wanaoanza wameshacheza msimu uliopita dabi wakashindwa kufunga, ila wageni wanafungaga.
Uhakika uwanjani.
Sisi mashabiki wa Simba hatushauriani. Tunajua wajibu wetu, kutimiza wajibu wetu. Sisi mara nyingi ndio tunaongoza kujaza viwanja. Kwa hiyo hilo hatuna shida yote kwa hilo. Hatuna shaka na hilo. Hata Jumapili ukiangalia, ndugu mwandishi, utaona upande wa Simba wamejaa, upande wa Yanga wako wachache. Huwa hajiamini.
Kwa hiyo tawi la Bandari mna uhakika wa kujaza na kwenda
Tuna uhakika tiketi leo uongozi wetu ushatoa mwongozo, tiketi tunapatia wapi na tunaingia kwa staili gani, hiyo yote tunalijua. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo. Sababu mechi sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo mechi tukiwa sisi kama wenyeji huwa tunapaswa tumkaribishe mgeni, sisi tujae sisi wengi ili mgeni aonekane mdhaifu.
Jumapili. Unaendeleaje ukiwa kama mshabiki dabi ya Kariakoo Jumapili tarehe 16 kwa Mkapa saa 1 jioni?
Kwa mechi ya Simba na Yanga, ukiangalia kwenye pichi Yanga wako vizuri sana. Kikosi chao wana kikosi kizuri sana, hatuna hilo tunalijua. Lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga huwa yoyote anaweza kawa mzuri afu akafungwa na mtu ambaye anaonekana mbaya. Simba imeanza vibaya katika msimu wa ligi yetu. Hata mashindano ya kimataifa tumeenda kwa kusuasua. Lakini sasa hivi tunaonekana wazi za timu baada ya kuingia kocha mpya. Kwa hiyo timu tayari tunaonekana wazi kwamba tayari inaingia kwenye mfumo wa kocha, wachezaji wote washamuelewa kocha. Kwa sababu Simba kila timu inayokuja inaonekana Simba wako vizuri. Kwenye mechi ya Simba na Yanga Jumamosi, Jumapili, kwa Jumamosi, Jumapili, Jumamosi kuamkia Jumapili ambayo mechi inachezwa saa 12 jioni. Mechi itakuwa ngumu, ngumu sana kwa sababu mechi ya Simba na Yanga huwa zina matokeo mengi sana ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Huwa zinakuwa na mambo mengi. Ukizungumzia mechi ya Simba na Yanga, wachezaji waliokuwa Yanga, wachezaji waliokuwa Simba wanafanana wa uwezo, isipokuwa Yanga wachezaji wao wamekaa muda mrefu. Hilo ndio ambacho sisi ambacho wao wanachojivunia. Wamefanya vizuri mashindano ya kimataifa, wameingia robo finali kombe la shirikisho kwa msimu huu. Sisi tuko robo finali ya mabingwa barani Afrika. Lakini tukiingia mechi ya Simba na Yanga, mimi Simba na asilimia nyingi ya kupata matokeo kwa Yanga kwa mechi ya kesho kutwa, kwa sababu wao mtu anajiamini, huwa na macho hajiamini hapo ndio kucheza mpira. Tunategemea kupata matokeo ili tujitengenezee mazingira ya kuweza kutetea ubingwa, kutafuta ubingwa wetu ambao tulipoteza kwa watani wetu.
Unaweza ukanitajia wachezaji wako ambao unawaamini siku ya Jumapili?
Kabisa kabisa. Kocha kama akiamua kunipanga kikosi kama ifuatavyo: namba 1 akisimama Aishi Manula, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, namba 4 akisimama Enoch, 5 Onyango, 6 akisimama Kanuti, 7 akienda Moses Phiri, namba 8 haende Saido nani huyu Mzamiru Yassin, 9 asimame Jean Baleke, 10 asimame Chama, 11 aende Papa Ousmane Sakho. Naitwa Abdalla Salum Madaba, ni mwanachama wa tawi la Wekundu wa Bandari.